Ningependa tusome na Bwana ataweza kutubarikia, lakini niposa kuweze kupata content vizuri. Tuanze 31, tuanze 31. Mathayo 6:31. Msijisumbuke, msisumbuke basi mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini? Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua kuwa mnahitaji hayo yote. Haleluya! Yaani Biblia inatukumbusha katika kitabu cha Mathayo 6 mstari wa 31, tusiweze kujisumbua wapendwa. Haleluya! Tunajua sasa imenileta kwa ingine ambapo sasa hakika Bwana anasema hivi, nasikia sauti ya Bwana ikisema, in the beginning God. Haleluya! In this year as the year begin, begin with God. Haleluya! Mwaka unapoanza, anza na Mungu. Usijisumbue mpendwa, unaweza kuwa unajisumbua, watoto shule zinafunguliwa, hao watoto wataenda shule. Hata huenda kuna mwingine alikosa kukuja kwa kanisa kwa sababu anajisumbua watoto wafungue shule na nini siku ya kesho, anajiuliza maswali haya, lakini Bwana anasema adhuhuri ya leo tusijisumbue wapendwa, tuanze na Mungu. Haleluya! In the beginning God, and God said, let it be. Let there be light, and it was light. Let there be dark. Na kukawa na nini? Na giza. In the beginning God. Na Mungu akasema na iwe. Hakika wapendwa, kama tungependa Bwana tuone akitembea pamoja nasi, ni vizuri mwaka unapoanza tuanze na Mungu. Haleluya, tuanze mwaka na Mungu. Na nashukuru Bwana kwa sababu umeamua siku ya leo, mwaka hautaisha ukiwa uko mahali pengine popote pale, utaanza mwaka na Mungu. Haleluya, hautajisumbua, wageni hawatakusumbua, hakika hautasumbuka na school fees. Lakini Biblia inasema hakika utafute ufalme wa Mungu kwanza. Haleluya. Ni vizuri haya mambo yako, lakini yasiweze kukusumbua mpendwa, usije ukaweza kuwa unajitaabisha bure. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine wetu hapa last year walikuwa wanashuhudia vile ambavyo Mungu alikuja. Tunaye Oda Helen hapa alikuwa anashuhudia mmoja wa watoto wake vile ambavyo Mungu alikuja kwa njia zake na mtoto akapata sponsorship. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakuweza kujisumbua. Haleluya. Tusiweze kujisumbua wapendwa. Kujisumbua huku hakutatuletea kitu chochote, hakutawekelea chakula kwa meza. Haleluya. Kujisumbua tutakula nini ama tutakunywa nini? Ni ukweli, wakati mwingine tunaweza kujisumbua kama wanadamu, lakini Biblia inatuambia in the beginning, mwaka unapoanza tuanze na Mungu wapendwa. And God said, let there be light. Yetu ni kuongea tu, sijui nani alisema hivyo asubuhi hapa. Yetu ni kufanya nini? Ni kuongea vile ambavyo mambo yatakuwa mpendwa. Hakika kama mwaka huu utakuwa ni mwaka wako wa kutafuta Mungu, utakuwa ni mwaka wako wa kukaribia Mungu, utakuwa unasema na fees ipatikane na inapatikana kwa jina la Bwana majeshi. Haleluya. Usijisumbue hata kana kwamba huyo mtoto ndio huyo ameitwa junior school, hata hujajua pesa inatoka wapi. Ni maandiko yanasema tusiweze kujisumbua, lakini let us seek ye first the kingdom of God. Wacheni wapendwa, kwanza mtafute ufalme wa Mungu. Haleluya. Hayo yote Bwana atatuzidishia. Haleluya. Bwana atatuzidishia wapendwa, tutafute our relationship with God, our intimacy with God. If what matters is our intimacy with God. What matters haikii jambo lingine lolote lile, lakini inalingana uhusiano wako na Mungu uko aje. Haleluya. Lakini kwa hayo yote, hayo mahitaji, Bwana atakuzidishia.
Oh yes.
Tutafute ufalme wa Mungu kwanza. Let us be available in God's